Utafiti wa ubora wa majengo 14,895. Utafiti huo ulibaini kuwa majengo 10,791 yalikuwa hatari kwa makazi na yalistahili kubomolewa. Bildin Waliaula, KTN News.
Tukisonga mbele ni kwamba baada ya kupeperusha taarifa ya uhaba wa chanjo aina ya rotavirus kote nchini siku ya Alhamisi wiki hii, sasa Wakenya wana kila sababu ya kutabasamu, kwani Wizara ya Afya imetoa hakikisho kuwa ifikapo mwezi ujao, yani mwezi wa Julai, chanjo hiyo itakuwa hapa nchini. Uhaba wa chanjo hiyo ambayo hutolewa kwa watoto wachanga ili kukabiliana na kuendesha ilisababishwa na changamoto za ugavi wake ulimwenguni kote. Mwanahabari Gloria Milimu alifuatilia taarifa hiyo na sasa anaarifu zaidi.
Chanjo ni mojawapo ya nguzo kuu za afya haswa kwa watoto, na inapokosekana maisha yao huwa hatarini. Ndiyo taswira ambayo taifa linakumbana nayo kwa sasa, uhaba wa chanjo aina ya rotavirus. Chanjo hii ambayo hutolewa baada ya wiki 6 na 10 ya mtoto kuzaliwa husaidia kukabiliana na maradhi yanayosababisha mtoto kuhara, jambo ambalo linaweza likasababisha mauti. Baadhi ya hospitali nchini zimeripoti uhaba wa chanjo yenyewe. Kaunti ya Kakamega imeshuhudia uhaba wa takriban miezi 8 sasa.
We have not been able to receive the vaccine since November 2021 to date, and provision of this vaccine is a national government function. We have reached out to them in regards to the same, and the ripple effect is that our babies that were born between November 2021 to date are not fully vaccinated as per the KP schedule of vaccination.
So we are changing from what we had traditionally to something that is different. So there is a little bit of an issue of that changeover where we know the supply chains have been broken since the onset of COVID, and this is